Meli TV Updates.
Naam, mtazamaji wa Meli TV, nikukaribishe. Ninafahamu una kiu ya kutaka kufahamu maendeleo ya miradi ya serikali inayotekelezwa na kampuni ya huduma za meli nchini MSCL. Nipo katika Ziwa Victoria, ninakuja na meli ya MV Umoja, meli ya mizigo inayosubiriwa kwa hamu kusaidia kupunguza pengo la uhaba wa vyombo vya usafirishaji mizigo katika ukanda huu wa Ziwa Victoria punde tu itakapokamilika. Namleta kwenu Mhandisi Hildegridius Joseph.
Karibu kwa kujitambulisha na uhusika wako.
Ndio, mimi ni Mhandisi Hilde Grius Joseph, ni mhandisi msaidizi wa mhandisi mkuu wa mradi wa ukarabati wa MV Umoja. Mara ya mwisho kama ulivyoona tulioainisha maeneo ambayo yameharibika kwenye mwili wa meli, na sasa hivi tumefanyia kazi kwa maana ya kuyakata na kuweka vibamba vipya. Eneo ambalo tunalifanyia kazi kwa sasa hivi ni eneo la chini kabisa, ili tuweze kuweka vibamba vipya na kuharakisha kutoka nje ya doki. Awali tulipanga kutoka nje ya doki tarehe 16 mpaka 17 mwezi wa 9, lakini taratibu za usafirishaji wa vifaa na nini zilituchelewesha, lakini tunakimbizana na muda ili tuone mwanzoni mwa mwezi wa 10 kama tutamaliza eneo la chini kabisa la mwili wa meli, kuweka vibamba vipya na kutoka nje ya doki. Maeneo mengine ambayo tunategemea kuyaanza Ijumaa hii ni maeneo ya boat deck na bridge deck, na yenyewe yana sehemu ambazo zimeharibika, kwa hiyo tutayakata na kuweka vibamba vipya, lakini yale hayatuhitaji sisi kuwepo kwenye dock kuyafanyia kazi, kwa sababu meli inaweza ikaelea na tukayafanyia kazi nje ya dock. Lakini eneo ambalo liko critical ni eneo ambalo ni chini ya meli, na kama umeona kazi kubwa sasa hivi inafanyika ya kuweka vibamba vipya chini ya meli kwa spidi kubwa of course, na tumeongeza timu na tumeongeza na muda wa kufanya kazi. Okay, kwa siku tumeongeza saa moja, ukilichukua kwa wiki ni siku moja ya ziada. Yes, na wiki iliyopita tulifanya kazi mpaka Jumamosi saa 12 mpaka Jumapili tulikuja hapa. Kwa hiyo yote hiyo ni katika kuharakisha kazi ili tuweze kumaliza eneo la chini na kutoka nje ya doki.
Mmechukua muda mrefu sana katika swala zima la kuainisha na kukata hayo mabamba na kurejesha. Ni kiasi gani, ni jinsi gani meli ilikuwa imeathirika pengine chini ya mwili?
Yes, ukiangalia meli ina sehemu kuu mbili, na upande wa starboard kitaalam na upande wa port kitaalam. Meli hii iliharibika kwa kiasi kikubwa sana upande wa starboard. Upande mkubwa wa mbele haujaharibika, lakini plate ile imewea, imeisha. Kwa maana ya kuisha, nihitaji kwa Kiswahili, unene wake, unene wa plate. Kwa hiyo tulichokifanya hapa sisi tumefanya kitu kinaitwa ultrasonic testing. Tumechukua vipimo vya chini meli nzima mpaka kule chini. Kwa hiyo tumegundua kuna maeneo bado yana ubora fulani na kuna maeneo yamepungua unene. Yale ambayo yamepungua unene of course hatuwezi kuyaacha, tunayakata, tunayacrop na kuweka vibamba vipya. Kwa hiyo kusummarize swali lako ni kwamba eneo lililoharibika ni upande wa starboard. Upande wa port kama umeona hamna shughuli kubwa sana kwa upande wa chini. Pako intact na hapana shida kubwa sana. Yes.
Aha. Sasa labda pengine unatuhakikishia shughuli nzima za ukarabati mkubwa wa meli hii ya MV Umoja, pengine kwa makisio, kwa spidi iliyopo sasa, inaweza kukamilika pengine lini tunaweza tukapata meli hii ikaanza kufanya huduma zake?
Plan initially ilikuwa ni kukabidhi meli mwisho wa mwaka huu, na bado plani hiyo iko vile vile. Kinachonipa uhakika ni timu iliyoongezeka, na of course nimeshakwambia tunafanya kazi mpaka weekend. Kwa kujumuisha yote na vifaa tulivyo navyo, bado plani ile ile mwezi wa 12 kukabidhi meli.
Hakuna kazi isiyokuwa na changamoto. Kuna ugumu wowote mnaokutana nao?
So far no. Challenge ilikuwa ni kupata vifaa kama nilivyokuambia, logistics za kuvileta huko site. Lakini vifaa vingi viko on site na kazi inaendelea kama unavyoona. Weekend hatulali, kila siku tunaongeza saa moja la kazi kila siku Jumatatu mpaka Ijumaa, and then nadhani kazi inaenda vizuri mwezi wa 12 inshallah.
Ya, ukiwa kama Mtanzania mzalendo, nini unachojivunia katika kazi yako hii katika mradi mkubwa kama huu?
Ndio. Kwanza ni think forward. Hii meli ikiisha, mimi kuwa sehemu ya umaliziaji wa huu mradi ni mojawapo ya success story kwangu, na gain experience. Of course ni mradi wangu wa kwanza kusimamia, lakini ku gain experience na kuufikisha mpaka mwisho ni success story ya pili. Kwa hayo mawili ninajivunia kuwapata hii timu.
Mnaweza kufanya kitu kama Watanzania?
Kabisa kabisa kabisa. Na wengi ambao nimekutana nao kwa namna ya morali na ujuzi ambao tumeshare, tunaweza tukafanya kitu baada ya hapo kabisa kabisa.
Asante sana.
Shukrani.
Mradi huu mtazamaji unatekelezwa na mkandarasi SM Solution kutoka nchini Korea Kusini na sasa umekwisha fikia asilimia 47.8 huku ukizalisha ajira zaidi ya Watanzania 74 hadi sasa. Huu ni mradi mmoja tu, ipo miradi mingine inayoendelea kutekelezwa hapa katika Ziwa Victoria, kule katika Ziwa Tanganyika na katika Ziwa Nyasa, ambapo napo utapata taarifa zake hapa pamoja na taarifa za maendeleo ya vyombo vya usafiri vya Marine Services Company Limited ambavyo tayari vinafanya kazi. Jina langu ni Edmond Rutajama na hii ni Meli TV.
Meli TV.